Mkaaji wa hapa Miwani na Israel ndio boma yangu. Leo tumekuja hapa kushuhudia postmortem ya kijana ambaye alipigwa risasi hapa Machakos Town wakati wa kuamkia Christmas, na tumepata daktari na polisi walikuwa hapa, amefanyiwa postmortem na daktari amethibitisha kwamba huyu kijana alikufa sababu ya hiyo mpigo ya risasi. Manake damu ilimwagika mingi, ndio sababu ya hiyo risasi iliingia kwa mwili, ndio sababu ilifanya afariki. Daktari ametueleza vizuri na tumetosheka, kwa sababu tulikuwa tunataka kujua huyu kijana alikufa kwa sababu gani, na tumejua kwamba amekufa sababu ya kupigwa risasi. Daktari amesema risasi ambazo zilipigwa ni mbili ambazo zilizolea kwa hiyo mwili, ndio sababu kijana alifariki. Kwa hivi tunamshukuru huyo daktari na ukarimu vile vile polisi tumeshirikiana na wao, na wao sasa ni kazi yao. Hii jambo tutawachia polisi sasa waendeshe hii kazi mpaka hii haki ya hii family ipatikane. Kwa hivyo tunaomba DCI wa Machakos, hiyo kazi sasa ni kazi yake, afanye kazi vizuri. Marehemu huyu jamaa apelekwe kotini, kama ni mmoja au ni wawili wapelekwe kotini, kesi yao iendelee. Tumewacha hiyo kazi mikononi ya polisi, na tunataka haki itimizwe na hii kesi ifanywe mara moja. Mshtakiwa wa kwanza nasikia alifikishwa kotini jana, lakini kesi ikasemekana huyo mwenye kupiga risasi yeye yuko hospitali ni mgonjwa. Koti ikasema huyo jamaa hiyo kesi itajwe tarehe 5. Kwa hivi tunaongojea tarehe 5, hata kama akiwa hospitali ataletwa huko, maanake hiyo ugonjwa ambayo yuko nayo ya pressure akipatiwa damu itateremka. Kwa hivyo hatuna shida, yeye apatiwe dawa, pressure iteremuke, Jumatatu akuwe kotini. Tunaona tutapata justice kwa sababu huyo amefanyiwa postmortem. Kama ingekuwa postmortem ingefanyiwa jana, wangeenda kotini wote jana, lakini koti ilisema kwa sababu mmoja wao hayuko na wakili wao wa huu muuaji wakaanza kusema wapatiwe muda, na koti ikasema tarehe 5 wataletwa kotini, ndio motion ya koti ifanywe. Hatuwezi kukubali kurudi nyuma, haki tutajua itapatikana. Hakuna DCI alisema hakuna kitu ataficha, na yeye amesema wazi hakuna kitu anaficha. Na kwanza ndio alituambia habari ya risasi, pistol iko police station, maganda ya risasi yako police station. Kwa hivi tuna matumaini, tunaamini polisi watafanya kazi yao.